Sasa huyu alienda US bado ananuka Kenya, meno yake ni chafu, nini nini nini. Ametoka kwa nyumba. Walisema ngapi? Walisema nimetoka, no, hata si nimetoka. Nimefukuzwa kwa four houses, ama walisema aje? Si mlisikia hizo ma recordings? So far nimefukuzwa kwa nyumba four people wamenifukuza. Si mnasikianga? Nyinyi wenye mmekuwa kwa live yangu tangu niingie US. Mara msichana mwenye alinileta US nilimwacha kwa airport. Mara I'm like, Lord. Mara ati msichana mwenye alinipakia I'm like, nobody knew hata natoka Kenya. So like, you guys are just crazy. So anyway, jua mnatamani zingi sana kujua what I'm doing, nafanya nini, that is none of your business. Tukikujana hapa tupatane, tupige stori zetu, tutoke. Mara nilifiliwa visa na M-Pesa, mara manini like nilifuli, like it's been just crazy. Like I think I've had a lot, a lot, a lot of stories, but nasonga mbele kama ibada. No bad blood. I'll always do me, whatever I'm doing, without minding other people's business. I'll do whatever I'm doing. What I can do, I'll do. Juzi jana nikasikia Bei anasema an accountant turned taxi driver hana maisha nini nini. Niko tu sawa nayo, si ni maisha yangu. So provided I'm alive, I'll do me, I'll mind my own business, I'll not cross anybody's path. Hiyo wivu na chuki na nini na nini sitaki kuingilia. Sitaki kuingilia. I'll always do me. Na kama kuna mtu mwenye amesema niko na pesa yake hapo nimecon venye umesema, please just come, I'll refund. Na kama imenishinda, mafans wangu hapo wata refund. Sawa. Maisha ya US si rahisi. Siku moja nitawahostia. I've met like three people, I'm sharing their stories. And that is one of the things I'm going to do on my YouTube channel. Mimi sijateseka. Nikisikia stori zao watu nasema hapana, I'm well off. Then mimi sijateseka. Nikisikia stori zenye wananipigia nasema hapana, then mimi si bado sijateseka. Ukisikia stori zao watu sema no. Kuna jamaa alikuja US na ndege ya cargo ya Nigeria, zile ndege ya 20,000. Hamjasikia story. So haijai kuwa rahisi, a lot of expectations and all that, but we are pushing on, tunasonga tu mbele. And I thank God siteseki venye watu wengi hapa wameteseka. Tangu nikuja US sijawahi kuwa homeless, sijawahi lala kwa baridi. Nilisikia juzi Rocha akisema ati nafungiwangwa nyumba. God, nalala nje. I've never slept outside. And I don't think there's a day nitalala nje.
Kuna siku nitalala nje. I pray hiyo siku yenye mnataka nilale nje, may that day never see the light. May that day never come. And I don't think hiyo siku itafika. Sikia hiyo line ulituma, si ungeenda utengeneze nazo meno zako. I am very proud of meno zangu and I'm not ashamed of them in any way. So hao wenye matusi, endeleeni kunitusi. Hao watu wa wivu, endeleeni. Mimi hapo siko. What I know, this God of Were, the God of the rising sun, can never forsake me. Binadamu wanaweza kutorosha, lakini Mungu niko sure hawezi niacha. No. So wenye wako US, wenye wanateseka kama mimi, unaosha manyanyezi, unapiga, unanyoa, be proud of it, do it. Okay? Just do it. Ipo siku. Ipo siku. So next week nawaletea an expert in student maneno ya masomo hapa. Those who are interested.